Kipaumbele chetu cha FAYA pamoja na karibu na benki ya CRDB tukawapange wanawake, na hasa wanawake wanaofanya biashara ndogo ndogo. Mnamkuta mwanamama amekaa barabarani siku nzima kwenye jua, ana ndizi, ana mboga mboga au ana matunda mengine. Tuwapeleke pale wakae vizuri, tuwapange vizuri, ili mtu yoyote akihitaji mboga mboga na matunda aende pale akayakute. Kwa kipaumbele chetu cha kwanza wao wanawake. Kipaumbele cha pili ndio watafuatia wale ambao watakuwa hawajapata. La pili, tuna vikundi vingi sana vinafanya vizuri vya uzalishaji, lakini havina maeneo. Wanaendesha viwanda kwenye makazi, wanaendesha viwanda vyao kwenye sehemu ambazo hazistahili, na ndio maana wakati mwingine wanashindwa kukopesheka kwenye mabenki. Nimewaelekeza halmashauri kwenye maeneo ambayo mnapima, tengeni eneo hata kama ni ekari 50, yakateni, wapeni vikundi vya kina mama wazalishaji bure, sio vya kulipia. Hata kama mtasajili jina la halmashauri, mtu akigraduate atatoka, atanunua kiwanda chake, ataanzisha cha kingine, mwingine ataingia pale. Na nashukuru sana Mstahiki Meya alisema nishalichukua na kwenye mipango yenu mmeliweka. Na mimi kazi yangu ni kuwasaidia mpate ardhi, na nishawasaidia, mna ardhi kubwa sana. Kwa hiyo hakikisheni jambo hilo mnaliweka kipaumbele, na mwaka huu nataka nianze kuona mnawapanga wajasiriamali wadogo, hasa wazalishaji, waende kwenye eneo wanaostahili kukaa pale. Bado kwenye taasisi zetu, familia, kuna ubaguzi unaendelea, kuna unyanyasaji unaendelea. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, viongozi wetu wa vijiji na mitaa, tuhakikishe tunachukua hatua kwa wale wote ambao wanafanya unyanyasaji wa mwanamke. Kuna ukatili, kuna unyanyasaji wa kingono, kuna unyanyapaa. Lazima tukemee, na ikiwezekana wale wote wanahusika waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Bado kuna ubaguzi kwenye baadhi ya jamii zetu. Nafasi inapatikana, wanasema huyu ni mwanamke ana uwezo. Nani anakuambia ana uwezo? Taasisi zetu lazima tuendelee kuwapa nafasi wanawake. Jamii zetu lazima tuendelee kuwapa nafasi wanawake kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Bado kuna changamoto ya umiliki wa ardhi kwa mwanamke. Mwanamke akipewa ardhi ananyang'anywa. Lazima jambo hili tulikomeshe, ili wanawake waweze kupata haki yao ya kumiliki ardhi, na ardhi ndio mtaji wa kuleta maendeleo kwenye shughuli wanazozifanya. Bado iko migogoro ya mirathi na migogoro ya ndoa. Mwanamke anapata shida kwenye ndoa, ananyang'anywa mali. Mirathi inatokea, ndugu wa mwanaume wanakuja kuchukua. Ni jambo lisilokubalika, na ndani ya mkoa wa Morogoro sitaki kulisikia. Wanawake oye!